Hakuna matatizo makubwa sana katika ndoa. Yote unayoyaona, yote msingi wake aghalabu huwa ni tatizo la kutoridhika kimwili. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na darsa letu la familia ya Kiislamu. Katika darsa la Jumatatu tulianza kuona kwa nini taasisi ya mke zaidi ya mmoja kwa asilimia kubwa imekumbwa na matatizo, imekumbwa na migogoro, kiasi suala lenyewe linaposikika huwa linatia hofu kwa Waislamu na hasa kina mama. Tukasema takriban ziko sababu nyingi, lakini kwa uchache takriban tutaziona sababu 8. Sasa Jumatatu tulianza kuona sababu ya kwanza na sababu ya pili. Leo tutaendelea na sababu nyingine. Sababu ya tatu inayopelekea matatizo katika mke zaidi ya mmoja ni uwezo mdogo wa uchumi, ni ile economic stability. Muislamu anatakiwa kuwa na subira. Kwa hiyo unamtarajia mkeo maisha yanapokuwa magumu awe na subira, sawa? Lakini ninaposema economic stability, kuna jambo linaleta matatizo sana katika ndoa zaidi ya mmoja, kwamba wewe na mkeo na watoto umewazoesha maisha ya namna fulani. Wakiamka watoto wamezoea kwamba chai ipo, ingawa ya rangi lakini ipo. Kama hakuna mkate au vitumbua, viazi vya kuchemsha vipo, vinaongezewa na kipolwa cha wali cha jana. That much wanahakika. Kwa wiki mara moja moja, kwa mwezi wanapata chapati, wanahakika hiyo. Mchana kuna ugali kwa nyama na mboga ya kushindikizia, wanahakika. Usiku watapata wali kwa mboga yoyote, lakini usiku huongezeka walau kipande cha ndizi ama tikiti maji. Wamezoea. Asubuhi wakienda shule, kama sio nauli basi kuna mia mia ya kununua karanga. Wamezoea kwamba ikifika siku za kufua kila mtoto ana kipande chake anafua. Wamezoea hivyo. Sasa unaongeza mke, kwa sababu ya kuongeza mke walioyazoea yanapungua. Si mnaelewa vizuri eh? Matatizo yanaanza. Walikuwa wanapata chai, sasa haipatikani, wanapata uji. Na baba unafoka, hamuoni mimi nina majukumu na wake wawili. Si mnaelewa eh? Familia ulionayo inataka wawe wacha Mungu kupita kiasi, hasa mwanamke.
Kwamba usiku hakuna wali tena, kuna dona na dagaa za Mwanza sana, zina kitunguu na nyanya, hazina mafuta. Ishu nini? Amuoni mi sasa nina mke mwingine. The issue. Matatizo ni kwamba mama hujui reaction yake itakuwa, lakini kubwa zaidi ata induce mama, atawaambia watoto, atakusalitisha wewe na watoto. Huwaga kina mama wana play that role, anakusalitisha wewe na watoto. Baba yenu ameoa, hali ndiyo hii, mimi nilimkataza. Sasa bado kidogo na shule hamtakwenda. Si umeelewa vizuri eh? Mama anafanya kampeni ya kukusalitisha wewe na watoto, na problem inaanzia hapo. Ye mwenyewe pia anaweza kareact, lakini baya zaidi wale wataona hali hii wanayoporomoka ni kwa sababu ya yule mwanamke wako. Hawamwiti mkeo, watamwita mwanamke wako. Sasa itakuweko chuki baina ya mke huyu na mke yule. Hawa wanachokasirika ni kwamba bila huyu tusingeporomoka namna hii. Tumeelewana vizuri eh? Ingawa kwa kadari ya Allah inaweza ikawa hivyo, hata kama ungebakia naye peke yake uchumi ukaporomoka. Lakini Allah anapoporomosha uchumi na jambo hili likawa limefanyika, sababu ya Allah huwa inaondoka, mpaka mtu awe mcha Mungu sana, hasa mwanamke. Itakayoonekana ni kwamba kapamia manamake mengine mkosi mtupu, tangu alioe lile jana like dada, ndani mchele tabu, sukari tabu, watoto hata nauli tabu, kupamia pamia. Lakini issue ni economic stability. Kila mmoja anafahamu familia yake ameizoesha nini. Umezoesha kila weekend watoto kwenda Salmakoni walau kupata ice cream. Anakuja mama yao mwingine, unakata ice cream. Chaos, si umeelewa eh? Kwamba sasa ice cream hakuna. Siku unapita na mama yao yule, wote wanamlani ndani ya moyo, vitoto vinataka ice cream. Mama amechukua ice cream, laana kubwa, hawamwamkii mpaka ufoke. Haya ni mambo hutokea, economic stability. Sasa inategemea Allah akujalie upate mcha Mungu aone kabisa kwamba kugawana riziki ni kitu kipo katika maisha. Na kwa mwanamke sijui, labda mzee Abdu anaweza akatusaidia kwa umri wake. Kwa mwanamke, maana mpaka wazee walifikia mahali wakasema mwanamke hana dini.
Na mmoja.
No? Kwamba ni chaos, economic stability. Unaona? Sasa hicho ni kitu cha kuchunga sana. No? Ni kitu cha kuchunga sana. Kwamba family ita na don't impose, usilazimishe katika kitu ambacho huwezi ukampa mtu, sawa? You never give anyone. Huwezi kumpa ucha Mungu. Huwezi ukampa mtu ucha Mungu. Never. Kama ingekuwa ucha Mungu unaweza ukampa mtu, basi kina Nuhu walikuwa na hamu ucha Mungu wawape watoto wao, sawa? Lakini mtume wa Mungu, mtume wa Allah anamuona mwanaye anahiliki na ana hamu ucha Mungu alionao yeye ampe anusurike, haiwezekani. Kina Ibrahimu ucha Mungu angewapa baba zao, na we huwezi kumpa ucha Mungu mkeo, never. Tena ucha Mungu wenyewe wa kumuongezea mke mwingine, akose chai anywe uji, umwambie inna Allaha maa sabirin. Subira inaanzia wapi shehe? Kwa mke mwenzangu? Nataka chai. Sasa usianze kusema wanawake bwana hawana subira.
Ucha Mungu bwana huwezi kumpa mtu. Sasa usichukue for granted kwamba mabadiliko yoyote atakayokuwako utaungwa mkono. La, si mnanielewa vizuri eh? La. Na kweli kama Allah atashusha mtihani, utakuwa ni mtihani kweli kweli. Kwa hiyo unaongeza mke, jaribu kucheki economic stability kwamba mazoea yaliyokuwapo yataendelea pamoja na huyu kuja. Unaweza kabisa akili ikakwambia hayatokuwepo. Jitayarishe. Sisemi usioe, lakini jitayarishe, chochote kinaweza kikatokea. Lakini utakuwa umeanza kwa mwanzo ambao aghalabu utaleta antagonistic relationship, mapambano ya kiuhusiano baina ya mke aliyopo na huyo anayekuja. Mke aliye naye ataona kuna vitu vinampungukia. Unaona ma? Hilo ni moja katika sababu ya tatu. Sababu ya nne inalingana na hii, lakini sasa sababu yenyewe ilikuwa huyu mke alipokuwa peke yake anaridhika, anafikia upeo hasa anaohitaji, lakini tangu umeongeza sasa hashibi, analambalamba. Chaos nayo hiyo. Ndio, hujanielewa? Wakati uko peke yake anashiba, anakula hasa, hamu inamwisha. Sasa umemuongezea, hashibi tena, si kushiba, analambalamba. Chaos ingine hiyo. Tumeelewana vizuri eh? Inafanana kama ile, unaona ba chaos. Manake isiwe tena unatoka kule sijui siku tatu nne unakuja huku, unaona ba zinaanza sababu, unajua lelelele. Haikuwa hivi. Mazoea ni yale yale bwana, chai kwa muogo hapa tumezoea, na yeye kazoea kazoea. Tena wakati mwingine inawezekana umemzoesha vibaya, ni kama vidonge vile mbili mbili kutwa mara tatu. Sasa leo unaanza kumletea sababu kazi nyingi leo, chaos. Umeelewana vizuri eh? Sababu ya nne ni hiyo. Abalkais, unanielewa vizuri eh?
Hawezi kuelewana.
Unaona bwana? Kwa kweli hapo ndipo kwenye mtihani, kwenye problems ambazo zinaweza zikazuka chaos. Na bahati mbaya sana hili la tatu la uwezo mdogo wa kiuchumi linaweza kusemwa, ni rahisi kusemwa. Hili la nne gumu, aghalabu watu huwa hawasemi. Unaona bwana, anachelewa kurudi siku hizi mpaka saa 6 mnasuluhisha ya kurudi, matatizo bado yapo. Siku hizi kawa mkali sana, hata ukimuuliza anafoka, mnasuluhisha ya ukali sana. Kesho tabia iko hivyo, ndoa nyingi ziko hivyo, hapasemwi pale panapohusika, mtu hawezi kujieleza, itakuwa anakawia, mkali sana. Siku hizi hata hela zake wapi anaweka sijui. Zamani ilikuwa hata nikisearch naziona helelele, kumbe kuna mahali hasa ndo pana matatizo, lakini namna palivyo ni pagumu kusema. Sasa mpaka ukute watu wenye kutizama mbali. Sasa hebu wewe njoo hivi kweli sio hivi sasa mbona usemi? Na nataka nikuambieni, tutaona mbele, lakini nataka nisisitize kama nilivyosisitiza mwanzo, hakuna matatizo makubwa sana katika ndoa. Yote unayoyaona yote Msingi wake aghalabu huwa ni tatizo la kutoridhika kimwili. Ni tatizo kubwa mno. Hata yeye mwanamke anaweza asielewe kama hajui umbile lake na namna linavyofanya kazi, anaweza asijue kwa nini ana hasira sana, kwa nini ana nini nini, anaweza asijue, anaweza asijue. Na wanaume wengi wamevumiliwa, wala sio kwa nyiradi, kwa tawasuli. Takasirika mama atakwenda kwao siku mbili, anarudi, ni wao watabakia kusema sijui karudia nini kwa lile janaume, karudia nini, karudia nini. Tumeelewana vizuri eh? Yeah. Kwa hapa tunapozungumza, kama nilivyosema nyuma, asilimia kubwa ni tatizo lipo leo, lakini ni tatizo halisemwi. Huwezi ukasema no? Mnamezeana na sana, kwa sababu haliwezi kusemwa. Mtu anakwenda nje ya ndoa, mama anaenda nje ya ndoa, mpaka siku mgombane sana, mfikishane hali mbaya, ndio anaanza kuyatapika. Kwa nini nisiende eh? Kwa nini nisiende? Wewe si unanigusagusa tu hele eh? Wewe naye mwanaume, wakiitwa wanaume wewe utakuja, acha niende. Ndo unaelewa saa hiyo mmefikishana. Some mistakes. Si tumeelewana vizuri? Ni issue ipo. Hatari yake nyingine ni kwamba unaweza ukamfanya mkeo akafreeze. Unajua kufreeze, kupoa, frigidity. Kuna maradhi yanaitwa frigidity. Ana freeze, na akifreeze ni shughuli. Anapata kabisa na develop maradhi freezing. Freezing kwa Kiswahili ni kupoa, sawa sawa? Ana develop. Anaweza kazaa na wewe watoto 10, lakini she never enjoy sex hata siku moja. Hakumbuki lini alienjoy. Anakuzalia kweli watoto, lakini sasa tatizo la nne mara nyingi katika mambo ya ndoa kuja ni this case. This case. Nayo inategemea the way utakavyo handle situation. Mwingine hasa huyu aliyopo anaweza akaamua kuchukua uamuzi wa kukukomesha. Umeoa mke mwingine yuko pale anasema utakoma. Sasa we kila ukitia ubavu, hey, kesho tena ukianguka, hey, ndio iko, si uwezo upo umeongeza. Mimi nilikuwa najibana najua ndio hivyo. Kumbe wewe mwenzangu una uwezo umeongeza. Sasa mimi nilikuwa sifiki, sasa ndio nataka. Mpaka unakimbia nyumba. Yaani makusudi sasa. Na? Ndio. No? Yaani nataka nikuelezeni si kitu kama tunavyofikiri ni rahisi hivyo, sawa? Na si rahisi hivyo. Kina mama wana mambo mengi sana. Usiseme nimechoka sasa. Tena na mwingine ongeza tuwe watatu. Lakini mimi bwana haki yangu yuko pale pale. Tena nilikuwa najibana najua we uwezo mdogo. Kumbe una uwezo bwana paka unaongeza. Kwa nini nijibane bwana? Kwa hiyo leo, kesho, kesho kutwa. It's a problem hiyo. Sawa bwana. Kwa ni tatizo la nne lina create problem. Naona makusudi. Naona kuna vitu tutafanyiwa makusudi. Sasa ukisema nimechoka na nini, anasema sasa kama ulikuwa huna uwezo uliyochokoza ya nini? Ni hivyo.